Nchi yetu ina mtandao wa barabara mkubwa sana wa lami, wa barabara kiukubwa wake. Katika barabara hizo kilomita 108,000.9 hapo awali zilikuwa zinasimamiwa na halmashauri zetu, lakini tulipounda sasa wakala huu mpya wa TARURA, kilomita 108,000.9 ziko chini ya TARURA na kilomita takriban 35,000 ni zile zinaunda barabara kuu, trunk roads, pamoja na hizi barabara za mikoa. Kwa hiyo TARURA inasimamia mtandao mkubwa sana wa barabara ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo maana yake ukizungumza uchumi wa nchi, watu kufika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, jukumu hili liko chini ya TARURA. Mazao ya wananchi kusafiri kwenda kupata huduma, barabara zile zote ambazo ziko katika mamlaka yetu, TARURA ina jukumu kubwa la kuweza kuhakikisha tunalisimamia. Katika wakala huu ulioundwa, tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020 katika ibara yake ya 39 ibara ndogo A na ibara ndogo ya 3 inaelezea kuundwa kwa wakala maalum utaoshughulikia barabara za mijini na vijijini. Lakini ndani ya kipindi kifupi Mheshimiwa Rais baada ya kuingia ofisini akaamua kwanza kutekeleza sehemu hii ya ilani, na ilipofika tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2017, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akazindua rasmi wakala huu wa TARURA. Tumpigie makofi kwa nguvu. Kwa hiyo kama performance appraisal, mtu ukianza kumuassess Mheshimiwa Rais katika jambo hili la ilani tayari ameshalitekeleza kwa vitendo. Lakini tumepata fursa. Nishukuru sana wakala Mama Kayana, mkurugenzi mkuu wa miundombinu TAMISEMI. Katika kipindi hichi kifupi tulichokifanya ni kwanza kufanya capacity building, kuwawezesha watu wakafahamu kwa kina nini tunakusudia, kwanza TARURA ni nini na nini malengo yetu kwa mfano kwa ajili ya TARURA. Katika hili tumetoa mafunzo kwa viongozi mbalimbali waweze kulifahamu. Tumetoa mafunzo kwa makatibu, kwa wakuu wote wa mikoa, kamati za bunge, kamati ya LAC, kamati ya tawala na TAMISEMI. Hali kadhalika tumetoa mafunzo kwa wakurugenzi wote wa halmashauri na mainjinia wote ambao mameneja wote wa halmashauri zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivi sasa tunaendelea na mafunzo ya mambo mazima ya manunuzi katika wakala huu wa TARURA, mambo ya kisheria, kusimamia mikataba, hali kadhalika mambo ambayo mengine mtambuka hasa HIV, mambo ya jenda, hali kadhalika mambo ya afya na mazingira, usalama kazini katika maeneo yetu ya kazi. Mafunzo haya tumeshakamilisha katika kanda ya mashariki na kanda ya kati, tuliyafanya kule Bagamoyo. Tumeenda tena mkoa wa Tanga tukafanya kanda ya kaskazini kwa ujumla yake. Juzi nimefunga mafunzo katika kanda ya Ziwa ikijumuisha mikoa 8, na tarehe 8 tutaanza mafunzo kwa watumishi hao wa TARURA katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini ikijumuisha mikoa ya Mbeya na mikoa mingine, ambayo hiyo ni package maalum kwa ajili ya mambo mazima ya manunuzi, mambo ya mikataba na mambo ya uadilifu katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu katika swala zima la usimamizi wa miundombinu ya barabara. Ndugu zangu washiriki, lengo kubwa ni nini? Ninyi ni wawakilishi wa serikali muhimu sana. Mkuu wa wilaya anasimamia wilaya yake, inawezekana na majimbo moja, mawili au matatu, na ina halmashauri zake. Mkuu wa wilaya anapasa kuangalia kwa ukaribu zaidi katika eneo hili, na hasa tunapozungumzia kwamba takriban barabara zipatazo 43% za nchi yetu hizi zinazosimamiwa na TARURA ziko katika hali mbaya sana. Kwa hiyo ina maana mkuu wa wilaya ana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba kazi inayofanyika kule chini yeye aiangalie kwa jicho la karibu zaidi. Mara nyingi tumekuwa na changamoto kubwa sana, watu wanaopewa kandarasi hizi wengine wanajenga hizi barabara chini ya kiwango.
Wakati mwingine ndani yake kuna swala zima la rushwa, kuna mambo ya hovyo wakati mwingine yanafanyika wakati wa ujenzi wa barabara huu unafanyika. Imani yangu mimi, mkuu wa wilaya, ukiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, katika ofisi yako kuna TAKUKURU, kuna kila chombo. Sasa ninyi baada ya kuifahamu hii TARURA kwa upana wake zaidi, mtawenda kuhakikisha vile vitendo vya hovyo ambao watu huko chini inawezekana wakavifanya, mkaviangalia na kuvichukulia hatua kwa karibu zaidi. Mimi nilikuwa ninaamini mkuu wa wilaya hawezi akasimamia kwa karibu zaidi kama jambo halifahamu vizuri, na ndio maana nikaamua kwamba ninyi muje hapa muweze mkafahamu TARURA ni nini, mwende mkasimamia. Leo hii tutapata fursa ya kuangalia ile genesis ya TARURA, wapi tulikotoka na wapi tulipo na tuna matarajio gani. Wataalamu wetu watatupitisha katika maeneo hayo, lakini TARURA ina majukumu gani na jinsi gani TARURA tunatofautisha na TANROADS, na jukumu gani kama nchi kwa pamoja vyombo hivi vitaweza kufanya kuhakikisha nchi yetu sasa inafungamana katika swala zima la miundombinu ya barabara. Nikifahamu wakala huu tumeuanzisha, lakini bado kuna changamoto ya rasilimali fedha, kwa sababu ukiangalia idadi kubwa ya fedha tunategemea kupitia katika mfuko wa barabara, na mfuko wa barabara formula yake inakwambia 70% itaenda TANROADS, 30% sasa itaenda TARURA. Lakini 30% inaenda TARURA yenyewe ndio ina mtandao wa barabara wa kuhakikisha tunatengeneza barabara yenye kilomita 108,000. Wakati kule TANROADS barabara zake jumla yake ni 35,000. Lakini hii formula ina mkanganyiko mkubwa ambayo imani yangu kubwa huko tunakokwenda, na hata wabunge wameliona hili, tutaenda kufanya jinsi gani sasa hata ikiwezekana kubadilisha hii formula huko baadaye kuhakikisha kwamba TARURA inafanya kazi kule. Ninyi ma-DC muone kwamba barabara zenu katika wilaya zenu zinakuwa katika hali bora zaidi, hata mkienda kuhakikisha mnawafikia wananchi, muwafikie kwa karibu zaidi. Ndio maana leo hii tukihangaika magari ya ma-DC, karibuni ma-DC wengi hali zao ni mbaya, hawana magari, lakini huko wanakopita barabara zenu ni mbaya zaidi. Wengine viuno havifanyi kazi, migongo haifanyi kazi. Siku moja wakati naenda kanda ya Ziwa nikamkuta Msukuma mmoja, mama mmoja, na yumo humu ndani, namuona na kilemba chake kipo, namuona. Akawa analalamika kiuno kinamuuma sana. Hili limenionyesha kwamba japo ninamwangalia, limenionyesha kwamba madisi wangu wanafanya kazi katika changamoto kubwa zaidi. Na miongoni mwa changamoto hizo ni swala zima la miundombinu ya barabara. Kwa hiyo mimi naamini ninyi baada ya kuifahamu vizuri TARURA mtaenda kuhakikisha kwamba wale mameneja na maafisa ambao tuko kule hawatofanya mchezo katika wilaya zenu, lazima wahakikishe kazi zao zinafanyika vizuri. Jambo kubwa ambapo mimi natarajia kutoka kwenu, kwanza mtaenda kuwa wakali. Kuwa wakali kwenda kusimamia. Na ndio maana juzi juzi wakati natembelea wilaya ya Kiteto, mkandarasi aliyopewa kazi tunatengeneza barabara takriban kilomita 84.7. Mkandarasi alipewa kazi ya miezi 9. Amemaliza kazi kwa miezi 5, ameshatumia miezi 5. Lakini mpaka sasa ile ubora wa kazi wafanya kazi kwa kilomita kwa asilimia 7 peke yake. Fikiria mtu mkandarasi amepewa kazi ambayo contract period ni miezi 9, ameshatumia miezi 5, lakini ubora wa kazi amekamilisha asilimia 7. Mkandarasi huyo manake ukimpa hiyo kazi, hata ukimpa miaka 3 bado hataweza kutimiza wajibu wake. Ndio maana katika ajenda yetu sasa ya mafunzo sasa hivi swala zima la manunuzi tumesema kwamba mkandarasi apewe kazi yule mwenye uwezo wa kufanya kazi hiyo. Leo hii ndio maana tunaona kwamba mkandarasi wa class 5 inawezekana anapewa kazi yenye uzito wa class 1. Mkandarasi huyo hataweza kufanya hiyo kazi. Obvious, katika tendering process inawezekana mambo hayakukaa vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunatoa haya mafunzo ya manunuzi. Lengo kubwa ni kwamba katika process ya manunuzi watu wetu wahakikisha wanafuata utaratibu wa manunuzi. Lakini mwisho wa siku lazima mkuu wa wilaya itabidi uangalie kwa karibu, je, haya mambo yameenda sawa sawa? Je, huyu mkandarasi aliyopewa hii kazi kweli anaifanya kwa kiwango kinachotakiwa? Haitopendeza mpaka mimi sengine waziri au naibu wangu mpaka anapofika site pale na mkuu wa wilaya huko ndio anaenda kugundua kwamba hali pale ni mbaya. Imani yangu kubwa kwamba baada ya mafunzo haya sisi wakuu wa wilaya tutakuwa tumepewa uelewa wa kutosha jinsi gani wakala huu sasa utasimamiwa vizuri katika wilaya zetu, na lengo kubwa mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba wakala huu sasa unaweza kutimiza wajibu wake. Mnafahamu sisi wakuu wa wilaya ni wajumbe wa bodi katika mikoa yetu, lakini sisi ndio waangalizi wa karibu zaidi. Ukiangalia sasa hii System yake ilivyo, wakala kama unajitegemea pale kwa ajili ya kuondoa interference za kisiasa. Kwa hiyo tunakutegemea sasa wewe kama DC utakuwa karibu zaidi kuhakikisha kwamba swala zima la usimamizi mzuri katika swala zima la utekelezaji wa miradi, ninaamini hatutaenda kuingilia kazi za wakala, isipokuwa tutachokufanya ni kwamba kuhakikisha wakala unafanya kazi zake vizuri katika maeneo yetu. Imani yangu kubwa kama alivyosema manaibu waziri wangu, kwa kweli naomba niwaambie ukweli, na nasema hivi sio kama kiunafiki, tumepata the best DCs in the country. Ninyi nyote karibuni ni wapambanaji, kila mtu anatimiza wajibu wake, na ninakuta maeneo mengine hata wakurugenzi wangu wengine mambo hayaendi vizuri, lakini utakuta DC ana take charge, mambo yanaenda katika halmashauri zile. Nimeona hayo katika maeneo mbalimbali mkoa wa Lindi, nimeona hayo mkoa wa Mwanza, nimeona hayo karibu ni mikoa yote nilikopita. Mara nyingi utakuta ma DC sehemu zingine, hata baadhi zingine wakurugenzi wanalegalega, unajikuta DC anahakikisha mambo hayayumbi katika wilaya ile, katika halmashauri. Hongereni kwa kazi hiyo kubwa. Kwa vile tumekuwa role model, ndio maana Mheshimiwa Rais ikampendeza sana miongoni mwenu wengine, kwa mara ya kwanza akawateua ma DC kadhaa kuwapeleka wakuu wa mikoa. Hawezi akawateua wote kwa wakati mmoja. Hiyo ni dalili tosha kwamba ma DC nyinyi mnafanya kazi vizuri sana. Na hiyo mimi inanipa imani kupitia kwenu ninyi sasa barabara zitaenda kutengenezwa na watu watofanya vitendo vya hovyo hatutovumilia katika wilaya zetu. Kupitia kwenu naamini ilani sasa ya hasa ujenzi wa barabara na TARURA itasimama vizuri katika halmashauri.